Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea kama ilivyokuwa desturi yetu kuleteana elimu ambayo ni elimu mbalimbali zinazoletwa katika chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto. Siku zote tumekuwa tukipeana elimu, siku zote tumekuwa tukipeana tiba, na mimi napenda kuwapa tiba, napenda kuwapa elimu, sio kila wakati kuhangaika kwamba dokta, unaweza ukakaa mwenyewe ndio ukafanya mwenyewe hapo. Kwa wale watu waliokuwa makini, kwa lile ambalo litastahili kumpigia Dr. Chikalamoto usisite kunipigia, lakini mimi sipendi niwe mwenyewe nafanya, kwa sababu watu ni wengi. Kwa kuna mwingine anaweza akanifuatilia kwa umakini na akafanya na akanufaika mwenyewe na akapona na akapata tiba. Kwa hiyo hili jambo ni jambo ambalo lazima na sisi tujue, unapokutana na changamoto, unapokutana na jambo, jua hili jambo Dr. Chikalamoto aliniambia naweza kulitatua kwa namna hii. Jua hili jambo Dr. Chikalamoto aliniambia naweza kujikwamua kwa njia hii. Kwa hiyo usisite kulifanya na jiamini, kwa sababu nimeshakuwa na wanafunzi ambao wanafunzi wameshakuwa nao ni walimu. Unaweza usiwe kama mimi, lakini kuna vitu navieleza vinafanyika. Yaani mimi tabaki kama mtaalamu, kwa sababu mimi ndio kisima cha maji ambacho kisima kisichokauka. Sasa kisima kisichokauka lazima kina matawi yake ya kupeleka maji yanapotoka kisimani yanaingia, ambayo yanaweza kakauka, lakini mimi sikauki. Kwa hiyo nyie nataka muwe ni visima ingawa vinakauka, lakini muwe angalau mnanufaisha watu wengine, kwa sababu we mtu anaweza kuwa ana tatizo fulani ukawa bwana, hili tatizo nilimsikia Dr. Chikalamoto, au hili bwana msikilize Dr. Chikalamoto, utapata tiba ya hili jambo. Sasa ndugu zanguni, twende kwenye mada ambayo siku ya leo nimewaandalia. Leo nimewaandalia mada ya matego ya wachawi. Nilishawaeleza kwenye vipindi vilivyopita kwamba mchawi ni nini, mtu mchawi ni nini, kwa sababu mtu unaweza ndio mara ya kwanza kunisikiliza ukashindwa kuelewa kwamba uchawi mbona ni vitu vya kusadikika, uchawi ni nini. Nishavieleza, ukiendelea kunifuatilia na nitaendelea kuvielezea huko utajua uchawi ni nini. Sasa siku ya leo ningependa niwaeleze kitu kimoja. Kama mtu unataka sasa ujue huyo mchawi ambaye unajiuliza siku ya leo mchawi ni nini, ni kipi cha kufanya. Kama unahisi hii inaweza kawa ni kinga kwako au hii inaweza kuwa ni mtego. Kuna watu wana mashamba, kuna watu wana maduka, kuna watu wana biashara mbalimbali, lakini hizo biashara zinachezewa, zinawangiwa, zinafanyiwa madogoli madogoli mabaya. Sasa hizo biashara kama zinafanyiwa madogoli mabaya, haina haja ya wewe kwenda kutafuta mganga mtaalamu. Kama una uwezo ukatafuta haya ninayokuambia, hivi vitu ninavyokuambia, unaweza ukakuta kwamba unatatua jambo lako bila hata kumshirikisha mtu yoyote, bila hata kumshirikisha mtu yoyote. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukipata wewe, kukifanya wewe na kukipata, tafuta lile kokoro. Nadhani kuna watu wanajua kokoro. Kwa wale ambao hii kauli inaweza kuwa kwa watu wa pwani, lakini hata bara kuna kokoro, kwa sababu kuna mitumbwi, ile mitumbwi na kuna huku nani pwani wanaita nao mitumbwi hivyo hivyo, kuna sehemu wanaita ngalawa. Sasa kuna kitu kinaitwa kokoro. Kwa wale wavuvi mtakuwa mmenielewa, au kama utahitaji kukijua zaidi uliza, au na mimi naweza nikaja nikakuonyesha kokoro liko wapi, likoje, au mtu yeyote atakuonyesha kokoro likoje, kwa sababu kuna wengine mko kwenye miji msiokuwa mnajua makokoro ni yapi. Kipata lile kokoro, kisha andaa lile kokoro lile, vile vile unaweza yani unatengeneza ile kokoro, alafu unatapata na mti ule mti uliopigwa na radi. Ule mti uliopigwa na radi. Ukishaandaa na ule mti uliopigwa na radi, andaa na kitunguu swaumu. Andaa kitunguu swaumu. Sasa kile kitunguu swaumu utakapo kiandaa kile, unaweza ukawa una kisaga ukachanganya na hiyo miti ambayo umechanganya hiyo nani, hiyo kitunguu swaumu, hiyo kokoro, huo mti uliopigwa na radi, changanya pamoja.
Alafu tafuta na kaniki, kitambaa cheusi chenye giza, kwa sababu wachawi wanakuja kama giza. Tafuta hicho kitambaa chenye giza, nacho kisage, yani kiunguze. Hivi vitu vinavyokuelekeza unavisaga, unavisaga, unaviunguza. Ukishavisaga, ukishaviunguza vinakuwa kama mkaa. Vikishakuwa kama mkaa, ina maana nimekwambia hapo mafuta ya kitunguu swaumu, alafu utatafuta mafuta ya nyonyo, utatafuta huo mti uliopigwa na radi, alafu utatafuta kokoro. Kokoro. Kisha tafuta hiyo kokoro, utavichanganya kwa kuvisaga. Vichanganya, yani sio kuvichanganya hivi hivi. Yani unavichoma. Ukishavichoma vinakuwa mkaa wa majivu fulani hivi. Alafu unatafuta kichupa. Ukishatafuta kile kichupa, unaweka ndani ya kichupa ule unga. Ukishaweka ndani ya ule kichupa ule unga, unaweka mafuta yale unamimina mle. Ukisha mimina yale mafuta, unafunga. Ukishafunga, unatafuta sehemu ambako unaweza ukaning'iniza, ama kwenye nyumba, ama kwenye biashara, au sehemu yoyote. Ukishaweka hapo, vinakaa ndani ya siku 7. Ikishakaa ndani ya siku 7, unatoa. Ukishatoa, unakuja unahifadhi sehemu kama vile yani ndani chini ya uvungu wako wa kitanda. Ukishahifadhi inakaa siku ya kwanza, ya pili. Yani hilo zoezi, hatua ninazokupa hizo ni hatua za kutengeneza kinga, yani kutafuta yule mnyama, kutafuta yule malaika ambaye anavutiwa na vile vitu. Kwa hiyo unapokuwa umemuweka yule mnyama au jini anayevutiwa na huo mchanganyiko, ina maana anapokuwa anasikia ile harufu, anapokuwa anasikia ile harufu ya mchanganyo niliyokuambia huo, anakuja kukaa kwenye kile kizingiti. Hapa nawapa ufafanuzi wa kinga jinsi gani inavyofanya kazi. Yaani naingia kindani. Yaani maana ya kuweka vile, ina maana kuna kitu na kinatengenezwa ambacho kile kitu kinakuwa ni kama marashi ya kuvutia kitu fulani. Kwa kile unachotaka kikamate ule mchawi, kinaposikia harufu ya ule mchanganyiko kinakuja kukaa sehemu ya kile hiyo chupa ulioiweka. Ina maana baada ya kukaa siku 2 utaichukua tena utairudisha sehemu ambako unataka ukaweke kwa ajili, kama ni kwenye nyumba, kama ni shambani, kama ni wapi, ndipo unapoweka. Ina maana sasa yule mnyama atakuja atakaa pale ambao hutamuona wewe wala yule mtu mwingine, yule mchawi hatamuona. Ina maana kwamba atakapokuwa amekuja yule mchawi kutaka kukufanyia ubaya, ina maana sasa ndio unakuta pale anakamatwa. Akishakamatwa, ina maana wewe yule aliyemkamata hutamuona, ila mchawi wewe utamuona. Ina maana ukiamka utamkuta mtu kasimama pale pale aliposimama, ila kile kilichomkamata ni ule mchanganyo ambao umeutengeneza, ambao wewe hutauona, ambao ni mimi Dr. Chikalamoto nimekuelekeza. Sasa utakapomkuta yule mchawi, usimuulize wewe ni nani, uwe unamjua uwe humjui, usimuulize wewe ni nani. Kitu cha kwanza ukimuona wewe rudi ndani. Ukisharudi ndani, wewe nenda kachukue maji. Kachukue maji. Ukishachukua maji, yawe ni maji ya kwenye mtungi, yawe kwenye ndoo, yawe ya kwenye nini. Fika yale maji kama ni ndoo nzima, mwagie yule mtu. Yaani ukishamwagia, ina maana ataanza kuonwa na watu wengine zaidi. Ulikuwa unamuona wewe, ataanza kuonwa na watu wengine zaidi. Yaani na kama vile unakuwa umezindua ili na watu wengine, kwa sababu hii ni kufanya kwamba unachokizungumza kwamba nimemuona mchawi, usiwe ni wewe tu umemuona mchawi na watu wengine wawe wamemuona yule mchawi. Basi ukifanya vile, ina maana kwamba kuna process nyingine za kumtoa yule pale mchawi, ambazo hizo process zinaweza kuwa ni ngumu sana kwako. Lakini ukiniambia mimi, takwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, yule mchawi atatoka pale. Kama ni kumpiga faini, kama ni kufanya mnayoyafanya, ili mradi usimpige, usimuue, usimfanyie kitu chochote kibaya. Ile ni ushahidi, kwa sababu mchawi utakapomuonyesha mbele za watu, ina maana tayari utakuwa umesha kuokoa asiwafanyie uchawi na watu wengine, kwa sababu utakuwa umemvua nguo.
Nafikiri ndugu zanguni, kwa siku ya leo hiyo elimu ndogo niliyowapa siku ya leo inatosha. Nitaendelea kuwapa hizi elimu nyingi sana. Nimewaambia nataka na nyie muwe walimu, nataka nyie muwe mtoe msaada kwa watu wengine. Kwa kama utakuwa hujanielewa vizuri au kama utakuwa kila ukinifuatilia kuna sehemu unagota, usisite kunipigia namba hiyo hapo chini, namba ya 0784994048, au endelea kusubscribe hii channel. Utakapoangalia subscribe, kwa sababu utakapo subscribe itawafikia na watu wengine, na wewe utakuwa umetoa sadaka kwa mtu mwingine kuiona hii tiba niliyompatia, basi na wewe utapata hiyo thawabu kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, itakutosha sana siku zako za mwisho na siku utakapohesabiwa haki. Asante kwa kunisikiliza na karibuni sana.